Lengo kuu la ujio wao au press hii ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC baina ya Geita Gold FC dhidi ya Young Africans au maarufu kama Yanga, mchezo namba 133 ambao utakuwa ni raundi ya 13 unatarajiwa kuchezwa Jumapili hii kwa maana ya tarehe 6 mwezi wa 3 2022 saa 10 kamili katika uwanja wa CCM Kirumba. Hakika utakuwa ni mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia kuzingatia Young Africans ndio anaongoza ligi kuu kwa sasa, lakini pia performance yake ni nzuri, lakini pia Geita Gold ni timu ambayo imeimarika, imekuwa ikicheza mpira mzuri na kupata matokeo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa wakazi wa Mwanza, Geita na mikoa ya jirani ya kanda ya Ziwa. Si mchezo wa kukosa kwa maana ya ubora wa timu zote hizi mbili. Kwa upande wa viingilio viko rafiki kabisa kuruhusu watazamaji wengi kuweza kushuhudia mtanange huu. Kwanza kabisa VIPA ni shilingi 20,000, alafu VIPB ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000.
Sisi tuna project ya uwanja. Ile project bado haijakamilika, tunatarajia kufikia mwezi wa 4 project itakuwa iko kamili, imekamilika. Kwa hiyo uwanja tunaotumia tumeona kwamba bado ni mdogo ambao uweze kukidhi mahitaji ya kanda ya Ziwa, washabiki wetu kuja katika uwanja ule. Kwa hiyo tumeona kwamba tuje Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba, ukizingatia Geita Gold ipo Geita, lakini Geita imetokana na mkoa wa Mwanza na Mwanza ndio center ya wananzengo. Kwa hiyo tumeamua tuilete timu katikati ambapo watu wa Mara wafike, Shinyanga wafike, Kagera waweze kufika, Kigoma, Tabora na mikoa mingine yote Tanzania nzima mnakaribishwa Mwanza kwa ajili ya kushuhudia mpambano huu. Lakini pia Geita Gold kama mnavyoona tulianza ligi kwa kusuasua, tumefanya usajili mzuri, dirisha dogo na timu inafanya vizuri. Na ukizingatia kanda ya Ziwa tuna timu tatu, kuna Biashara, kuna Geita Gold na Kagera Sugar. Kwa sisi kama Geita Gold tunaona kwamba tuna ulazima mkubwa kabisa wa kufanya vizuri na kubakia ligi kuu. Tunakwenda kucheza mchezo wetu na Yanga. Yanga iko ligi kuu, inaongoza ligi, tunawaheshimu. Lakini sisi kama Geita Gold lengo letu kubwa ni kupata pointi 3 dhidi ya hii timu inayoitwa Yanga. Kama Geita Gold vijana wetu wanapata motisha kwa sababu tuko chini ya udhamini wa Anglo Gold ya Ashanti, Jambo pamoja na udhamini wa Azam, lakini pia NBC. Sasa vijana wetu kila mchezo huwa wanapata bonus. Kwa hiyo na Yanga kwanza, kumbuka itufunga mchezo wa kwanza. Tunakwenda kufanya kupindua meza, tunasema kwamba tunaenda kurudisha kupata pointi 3. Kwa hiyo bonus wachezaji wetu wanafahamu wanapata bonus kila wanaposhinda mchezo na wanapotoa mchezo draw wanapata bonus. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sababu timu zote zipo ligi kuu na tunahitaji matokeo na vijana wanafahamu kabisa kwamba huwa wanapata bonus. Kwa hiyo hatujaongeza bonus kwamba kusema kwamba tuongeze bonus kwa sababu tunaenda kucheza na timu kubwa, hapana, kwa sababu timu zote zipo ligi kuu. Tunawashukuru washabiki wetu wa Geita Gold, hasa wa Geita pale, wamekuwa wakitupa support kubwa. Naamini Geita ni timu ambayo ina mashabiki Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaomba washabiki waweze kufika CCM Kirumba kutoa support kwa timu yao ya kanda ya Ziwa, sababu sisi tunawakilisha kanda ya Ziwa. Tupo ligi kuu lakini tunawakilisha kanda ya Ziwa. Kwa hiyo wananchi wote Shinyanga, Tabora, Singida, Mara, Kagera na Geita mnakaribishwa, na Simiyu mnakaribishwa kwa ajili ya kuipa support timu ya Geita Gold ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu tunasema umoja ni nguvu.
Karibu.
Asante dokta, habari za saizi?
Ni nzuri.
Dokta, nimemleta mume wangu anaumwa sana. Tatizo lake kubwa ni kushindwa kupumua, lakini anachoka, nguvu zinakuwa kama vile zinamwisha. Tunasumbuka dokta. Nimeona nimlete hapa hospitali ili muweze kutusaidia.
Pole sana dadangu. Naomba tuchukue vipimo tujue anasumbuliwa na nini. Pole kwa kusubiri dadangu. Tumempima mgonjwa wetu, tumegundua ana shida kwenye tumbo. Anahitaji kufanyiwa upasuaji.
Upasuaji si mkubwa sana baba?
Ndio dada.
NHIF inalipia?
Bila shaka.
Kweli, unapokuwa na kadi ya bima ya afya NHIF unapata zaidi. Matibabu ya kibingwa check, upasuaji mkubwa na mdogo check, kulazwa check, hospitali zote hadi rufaa ya taifa check, kuonana na madaktari na huduma nyingine kibao za matibabu. Kwa taarifa zaidi piga simu huduma kwa wateja NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.